Bwana Kisugu, juzi bwana tulipata kupiga stori na mzee Kamwe bwana, ameongea vitu vingi sana kwenye soka, lakini pia kuna vitu ameviongea ambavyo watu wengi wamevishangaa kweli kuhusiana na Ali Kamwe.
Hata mimi nimevisikia, hata mimi nimevisikia vizuri mzee Kamwe namna ambavyo alivyozungumza kwenye media. Nafikiri hata hali ambavyo amezungumza, na ukimsikiliza mzee kuna vitu vingi sana ameongea kwa busara ya hali ya juu. Kikubwa kama kweli vile vitu ambavyo mzee alivyoongea ndani yake ukivichunguza kuna ukweli alivyoviongea, na kweli kwamba kijana wangu Ali vile vitu ambavyo viko nani, lazima ajue kwamba kuna maisha ya kawaida na kuna maisha ya football. Lakini kikubwa zaidi niseme tu, kubwa zaidi ni waombe tu vijana kwamba hii dunia tunapita na hizi kazi zipo. Kuna watu walizianza na kuna watu wameziacha hizo kazi. Kwa hiyo yote kwa yote, baada ya kupata maelezo mazuri kutoka kwa mzee Kamwe, niwaombe sana kijana wangu Ali Kamwe, kama kweli hichi kitu kipo ambacho mzee alichozungumza, kimsingi lazima arudi nyuma, lazima asarende, kwa sababu wazee atabaki kuwa wa wazee.
Anakuambia baada ya Ali kupata kazi Yanga akaanza kubadilika hata kwa mzee wake. Na hii naona ni baadhi ya watu wengi sana wanazungumza.
Ya mimi
Hata baadhi ya marafiki wanakuambia kwamba kijana baada ya kuingia pale kwenye taasisi ya wananchi akachange.
kwanza lazima niseme kwamba mtu yote ambaye anapata kazi lazima abadilike kwanza kwa majukumu. Kwa sababu muda mwingi nafikiri unaona Yanga na pilika pilika, kufanya shughuli zake, kwenda mchaka mchaka, kijana halali mchana, halali usiku. Naamini kwamba muda kwake unakuwa mchache sana jinsi ambavyo anaweza kugeni na familia. Lakini kikubwa zaidi leo tunaishi katika maisha ya teknolojia. Nimuombe sana kijana wangu. Siku zote wazee huwa wahitaji chochote kutoka kwa watoto wao. Zaidi ya wazee huwa wanahitaji faraja. Ukichukua simu ukimwambia mzee habari ya asubuhi, kwake inakuwa faraja tosha. Niwaombe sana vijana, kazi hizi zisitubadilishe mawazo yetu na zisituondoe katika msingi ambako kule ambako tulikolelewa na tulikotokea. Sio, umeelewa vizuri? Lakini hapaswi sana kulaumiwa Ali. Mazingira na kazi anayofanya Ali, kila mmoja anafanyaje? Anaziona. Lakini niseme tu, Ali haishi kwenye teknolojia. Habari za asubuhi mzee, salama mzee, maisha yanakwenda.
Anakuambia mimi nikizungumzia Simba, msemaji wa Yanga, tusizungumzie kama mtoto wake, tuzungumzie kama msemaji. Kwa hiyo msemaji wa Yanga anachukia. Mzee huyo anakuambia nikizungumzia Simba yangu huku, lakini Ali anachukia. Kwa nini mzee anaiponda Yanga? Hii vipi? Anaona kama sasa ushabiki na utoto na baba wapi na wapi. Mzee anakwambia mimi shabiki wa Simba, unachukia nini sasa?
Kwanza niseme Simba na Yanga ni watani. Simba na Yanga wanapenda sana kucharulana. Lazima nikiri kwamba mzee Kamwe ni Simba ambaye mimi namfahamu vizuri. Pata bahati ya kusafiri naye, tulikwenda Kigoma, tunakwenda kumbambua Yanga ile goli moja amfunga Tadeo Lwanga, kwa naye Kigoma. Bahati nzuri nikasafiri naye mzee tena kwenda naye Tanga, nafikiri ile mechi na Coastal Union, na bahati nzuri nikapata nafasi mzee ya kusafiri naye tena, tulikwenda naye Mtwara. Kwa hiyo unapozungumzia mzee Kamwe unazungumzia ni mtu ambaye Simba yuko ndani ya damu yake. Si ndio? Na mzee Kamwe alipoamua kuizungumzia Simba yake, Kamwe kwa maana ya Ali hatakiwi kuonyesha na hasira. Ajue sasa baba ametoka katika familia, amekwenda katika maisha ya Simba na Yanga. Na wala Ali Kamwe alipokwenda kuleta utani katika Simba na Yanga, pia mzee Kamwe naye hataki kuchukia kusema mwanangu anaongea vibaya, hapana. Kwanza mwache yuko kazini, pili anakwenda kutimiliza utani wake wa Simba na Yanga. Wakati nimesikia mnafanya mahojiano na mzee Kamwe, nilimsikia anatoa story kwamba wakati anakwenda na Ali aliwahi kumnunulia jezi ya Simba kuvaa, akalia sana. Matokeo yake akaja kumnunulia Yanga akapoa, maisha afanyaje? Akaenda. Kwa hiyo lazima akubali tofauti ya maisha katika football. Si ndio? Walipokuja kwenye football, usimba na uyanga lazima ufamilia ufanyaje? Ukae kando. Ali ana haki ya kuicharula Simba na mzee Kamwe ana haki ya kuicharula Yanga.
Labda kijana anaona mbona mzee kama anataka niharibie ugari wangu hivi.
Hapana. Sifikiri kwamba Ali anaweza kufikiria hilo jambo. Ali ni kijana mzuri, Ali ni kijana mtiifu, lakini mimi na imani siku zote lazima akubali Simba na Yanga ni watani. Kwa hiyo mimi nitabaki pale pale kwamba Simba na Yanga ni watani. Kwa hiyo mzee Kamwe alipoamua kuicharula Yanga, Kali Asilete fikra kwamba mzee anataka kuharibu kibarua cha kwangu. Kwa sababu Ali anatakiwa ajue kabla hajaja katika hii dunia mzee Kamwe tayari ameshakuwa Simba Sports. Kwa hiyo hakuna namna ambacho anachoweza kufanya mzee Kamwe akabadilika, si ndio? Akamnini wapi? Yanga. Lakini juzi nimemsikiza mzee Kamwe vizuri, akatumia busara sana mzee Kamwe. Kuna sehemu moja anasema, aliulizwa ubora wa msemaji wa Yanga na ubora msemaji wa Simba, wewe unaona wapi? Akasema hapana, lakini kwa sababu Ali mwanangu yuko vizuri isipokuwa utoto. Unaona jinsi ambavyo alivyojibu kwa usana yake mzee, isipokuwa utoto.
Akwambia utoto,
Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima tukubali maisha ya Simba na Yanga yapo, maisha ya kucharulana yapo, kama jinsi mimi ambavyo nilivyowacharula watu wa Yanga. Najua kuna watu wengine wachukulia serious, kuna watu wengine wachukua utani, lakini bila utani maisha hayawezi kwenda.
Unadhani kwa nini Ahmed Ally wengi wanamuona kama ni mtu fulani smart, anafanya kazi kiweredi, lakini pia hata baadhi ya wapo wengi ambao wanazungumza hivyo tofauti na wasemaji wengine?
Unajua katika maisha kuna safari. Kuna safari inakuwa ndefu na kuna safari inakuwa fupi. Ukija kwenye football, ukija kwenye taaluma ya habari, kutaka kumlinganisha Ahmed na Ali Kamwe, yani utofauti wake ni mbingu na ardhi. Si ndio? Ali alianza kuandika nafikiri kwenye magazeti, sijui Champions, sijui ni kuna gazeti alikuwa analiandikia. Alipotoka zake hapo tayari akaingia Azam, leo yuko Dar es Salaam Young Africa. Nenda kaangalie rekodi ya Ahmed alikotokea mpaka hapa ambapo alipo. Kwa hiyo hawa watu ni wawili tofauti. Alafu hii taaluma pia inahusisha shule. Nenda kapime shule za hawa wasemaji. Simeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiondoa shule unaona kabisa busara na hekima Ahmed zimemtawala kuliko kitu kingine chochote. Na anajua Ahmed pati ya football ni moja tu ya pati ya mpira. Kuna maisha baada ya football. Na ndio maana juzi uliona kwa bahati mbaya alivyoondolekewa na mzee wake, mzee Ali mwenyewe. Mzee nani? Ali, si ndio? Pale nyumbani kwao nafikiri kila mmoja aliona namna ambavyo watu walivyoitikia kwenda kumpa support katika kile ambacho kilichotokea. Ni dalili tosha ambazo zinazoonyesha kwamba huyu ni mtu wa watu. Simeelewa vizuri? Niwaambie tu ndugu yangu Ali Kamwe, namkubali sana kijana wangu, na kuna muda mwingine tunawasiliana katika mambo yetu ya maisha. Kazi ni moja sehemu ya njia, lakini ajue tumezaliwa na wazee wetu. Baba atabaki kuwa baba na mama atabaki.
Utani wa jadi hatari sana, unaweza ukaharibu kabisa, ukagombanisha kabisa.
Yeah. Utani nzuri, utani nzuri, lakini waambie sisi tunasajili, wao wanafanya mapambio, lakini waambie.
Bwana Kisugu, neno lako la mwisho kwa stori zote ambazo tumezungumza leo.
Kikubwa kwanza niwashukuru sana kuja kunitembelea. Niwaambie tu karibu sana Kongowe. Kongowe kwema atakaye naje. Niwaambie mashabiki wa Simba tunahitaji kutaka kuongeza nguvu zaidi kuliko zile za mwaka jana kwenda kusupport timu yetu. Lakini pia niwaambie wa Tanzania, maana yake ndani yake kuna Yanga, ndani yake kuna Simba, kuna Azam. Football inatuunganisha kwa marafiki. Lakini pia watu wa Yanga wajue Simba na Yanga ni watani. Swala la kushauriana kwenye football lipo. Sio vizuri? Tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba amani na utulivu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea. Mungu ibariki Simba Sports, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki Simba wa mabingwa wa Afrika mwakani.
Bwana ni Bro Kisugu, nilikuwa nikizungumza naye kwa stori zote tulizozungumza. Unaweza ukaacha komenti yako, tuende sawa zaidi. Asante.